Yote tutakotokea tukio lingine inakuwa ni mapenzi ya Mungu, lakini kila kitu kiko vizuri.
Watu wamekuzoea kukuona ukiwa na rasta, sasa umetoa na uko tofauti kabisa. Sasa umeondoa moja ya kitu ambacho
Sasa hivi nimekuja kivingine sasa hivi kwamba nimekuja kivingine, ile mashabiki zangu na surprise yao ni kesho, kwamba nimekuja kivingine nitagia kivipi, hiyo itafahamika kesho. Inshallah.
Mimi nataka nifahamu maandalizi yako kuelekea katika mpambano huo mpaka leo umejipanga vipi?
Makata ndugu yangu. Shwari. Maandalizi yangu yako vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yako fresh kabisa. Kwa hiyo tulichobakia sasa hivi mpaka sasa hivi kwamba kilichobakia ni kusubiria tu siku ya kesho ifike tumalize kazi ambayo ilikuwa imetuweka muda mrefu.
Hujacheza fight muda mrefu zaidi, nini ambacho napenda kuambia mashabiki wako?
Hilo ndio kwa mrefu kwa sababu ya maandalizi na vile vile kwamba nilikuwa sijacheza muda mrefu kwa sababu nilikuwa najiandaa na kitu kama cha leo. Kwa hiyo sio kwamba tuza kutoa muda mrefu kucheza, kwa hiyo ni leo ndio finali yenyewe. Kwa hiyo mashabiki zangu wakae wakijua kwamba sijacheza muda mrefu, lakini kesho ngoja surprise nyingine mpya.
Mpinzani wako pia unamzungumziaje?
Ni mpinzani, ni bondia mzuri, ila kesho tutaonyeshana uzuri zaidi. Kwa sababu kama nakumbuka bondia ambaye sana mimi leo ni yule ambaye alimpiga Simon Ngoma KO. Kwa hiyo Simon Ngoma sasa mimi watu walimuona bondia alikuwa ni mzuri, lakini kwa bondia nakutana mimi sasa hivi naye alishinda kwa Simon Ngoma, alipiga kwa knockout.
Yote kwa yote, nini ambayo unaahidi wa Tanzania?
Nachoelewa Tanzania pia na mashabiki zangu kwamba wakae mkao wa kula, kazi kesho Ibrahim Class inaingia ulingoni, dua zao kila kitu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu.